Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza. Wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa AlFatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Karibu mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL kutoka hapa AlFatah TV Online. Matangazo haya yanakujia kutoka visiwani ZANZIBAR, na leo katika studio zetu tuko naye Somo Mtoto Atia binti Ali. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Tukuombe mtazamaji kuwa nasi, lakini usiache kucomment, kulike, lakini kusubscribe channel yetu ili upate mengi mazuri kutoka hapa AlFatah TV Online. Na kipindi cha HUBBUL HALAL huwa kinakupa nafasi wewe mtazamaji kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanazungumzia maisha ya ndoa na mahusiano, na kupitia hapa unajifunza mambo mengi, lakini pia unaweza kuelimika kupitia AlFatah TV Online juu ya mambo mbalimbali. Na leo tutakuwa tunazungumzia juu ya uadilifu baina ya wake wenza, yani wanawake kwa wanawake ambao wameolewa na bwana mmoja, basi uadilifu baina yao. Tumekuwa tukisikia mara kwa mara wanaume wenye mke zaidi ya mmoja kuweni uadilifu, Mungu ametuhusia. Lakini je, kwa upande wa wanawake? Na kilichotusukuma tukaizungumzia mada hii ni matukio ambayo tunayaona. Unaweza kukuta leo wanawake wanachambana kweli kweli, ukakamata kichwa, ukakuta manake hapashikiki, hapakaliki, ukauliza kwani nani yake? Mke mwenzake yule, wanafia nini? Mambo ya nyumbani. Kwa hiyo tunataka kuangalia uadilifu baina yao, na niko naye mchambuzi na mtaalamu wa mambo ya mahusiano, Somo Mtoto, nafasi ni yako sasa na karibu sana.
Asante sana, habari za muda mfupi.
Nashukuru. Kwanza hii mada nimeitoa mimi, mara nyingi wewe mada unazitoa wewe, lakini kabla kwanza kuchambua hii mada unaionaje?
Kwa kweli.
Ni wakati wake? Ni wakati mwafaka?
Sahihi, kwa sababu kila siku tunawazungumzia wanaume kufanya uadilifu.
Naam.
Kwa hiyo sasa leo zamu yetu leo, lakini sijui nitatokea wapi. Itabidi nipige tu kwenye mshono hivyo, ngumu kumeza, lakini tutameza hivyo hivyo.
Naam.
Unajua sisi wanawake ambao tupo kwenye ukewenza, kuna vijitabia fulani hivi tunakuwa navyo vya uchoyo.
Mm.
Ikifika zamu yako mtu unaona kama ndo unataka ujimalize tena. Unasahau kama kuna mwenzio. Unasahau kama kule anatakiwa akale, unasahau kama kule anatakiwa afuliwe, unasahau kule ama anatakiwa asingwe. Unajimaliza, unafanya vyote, unakaba mpaka penalty. Hii sio sawa.
Mm.
Lakini kwa upande mwingine wake ambao wapya, yani kama we ndo bibi mpya, unajihisi wewe umemaliza kila kitu, yule ulomkuta hana tena jambo, Kama ni kufanya unafanya mpaka excess tena, baada ya miezi mitatu huna tena jambo jipya tena, mnaanza kuvutana mashati we na huyo mwenzio. Lakini upande mwingine kuna ushindani fulani hivi wa kijingajinga hivi. Yaani huku si tunawazungumzia hawa wanaofanya wao kila kitu wao, alafu kuna huu wa kusukumizia huu.
Wewe si umeoa huko huko.
Si umeoa eh? Kwa hiyo manake mie namtizama yule mke mwenzangu, yeye ana vitu.
Na hii ndio wanawake wengi wanaipenda. Kama kaoa mimi wa nini?
Mm.
Mimi nishamtumikia miaka 10, hebu nimwangalie.
Mm.
Na bahati mbaya mwanamke anaposema anakuangalia, boksa chafu, kucha hazikatwi, msitu haupitiwi, yeye maanake faraja yake anacheka.
Mm. Mhm. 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 Si nilikuachia mume, mbona kakushinda?
Nikuachia mume.
Sasa hii ndo tunasema sasa hapo huo ushindani wa kijinga, unamwangalia yule mwenzio ana tungo wenyewe tunasema au ndo hivyo hivyo pampakavu. Lakini wewe ukijiangalia aliyomo yamo, bwana akija kwako up to date, ananukia, msafi, akienda kwa akija kule tena, alafu maanake unataka kufanya vitu mpaka mke mwenzio ajue. Sijui unaelewa, ajue sasa kama umetoka kwangu. Unamfukizia nguo aina hiyo, maanake audi au harufu, maanake anajua hiyo anaipata kwangu tu. Sio ushawahi kukutana nazo hizi?
Kisha kuna wanawake wanainda,
Yaani anajua hii mie namfukizia mume wangu perfume hii au mafuta haya au udi huu ni mume wangu tu namfukizia nguo zake. Kwa hiyo popote atakapopita ikijulikana tu harufu hiyo inajulikana toka kwangu. Unatengeneza icon yako. Pishi unajua mie mkono wangu nikipika chakula hichi mume wangu anajua sasa hichi leo nimepika mimi. Na una siku zako maalum za kumhudumia mumeo, kama kumsinga, kumsafisha, kumfanyia massage maalum. Ye mwenyewe anajua kama Alhamis labda au Jumapili ni siku ya mke fulani, nikifika nafanyiwa kila kitu. Mpaka yule mwenzio kama ni mtu wa kusoma au kufuatilia anaanza kugenerate wivu. Oh, kwa hiyo akaenda huku anafanyiwa 1 2 3. Sasa yeye akili yake haikai ika create kitu kingine. Ye sasa anataka kuanza kushindana, ndo hayo anamsukumizia.
wanawake wengine wanajiekti punda, unajua eh?
Mm.
Wanawake wengine wanasema punda hachoki.
Mm.
Sasa ndio hiyo umezungumza, mume anaenda nyumbani kwake,
Mm.
anamwekea mitego.
Mm-hmm.
Kwanza atakulazimisha kula japo kidogo, unajikuta ushakula nusu sahani.
Kabisa.
Anakuwekea na glasi ya juisi pale na kuja ya pili, huna zamu pale.
Ushushie. Mm.
Anahakikisha pale umeenda kuangalia tu hali ya nyumbani, anahakikisha pale ushibe kule ukaache chakula cha watu. Lakini pia kila ukiaga yeye anakaa mlangoni, yani ndio kwanza anatandaza maua chini, yani ushafahamu eh?
Kabisa. Mm-hmm.
Na nafsi zetu zilivyoumba, anakufanya maana yake mpaka ile haki ya watu pale, ile ya ziada uitoe pale.
Unaitoa pale. Mm-hmm.
Na binadamu ndio sisi, kula zetu sasa hivi hazina rutuba, hazina lishe. Ukitoa pale saa 1 usiku, kule utakwenda kutoa saa 3, ngumu.
Subutu yako ndo utalala mpaka asubuhi.
Ushafahamu eh? Kwa hiyo tunaposema somo uadilifu kwa wake wenza, nataka na hiki kipengele hiki kwa wanawake wenye mtindo huu, wanafilisi kila kitu, wanasafisha kila kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtu akienda kwa mwenzake kule anakwenda kuangalia tamthilia tu alpasla, akifika usingizi.
Mie leo wanafunzi wangu watanisamehe, lakini leo itabidi niwaambie nao
Naam, tayibu. Naam.
sawa, mimi na mke wenza, lakini nakwambia leo zamu yangu nataka, yani ikifika kesho zamu ya mke mwenzangu bwana awe mweupe. Nao mambo kwa ushahidi. Sasa hii leo nitakaizungumza, kila mmoja aweke kwenye akili yake.
Naam.
Kama unajijua wewe upo kwenye mtaala, ukewenza au ndoa ipo zaidi ya mke mmoja, ujijue hakuna cha peke yako. Zamani kulikuwa kuna mchezo ule watoto, unatoa kishungi hivi cha mchanga, alafu kula mbakishie baba. Basi ndio hiyo, usile vyote, kula mbakishie baba. Kwa hiyo ule, lakini mbakishie na mwenzio, nyote mna haki. Sio bwana kaja kwako hina ndo kwanza nzuri, unataka aimalize yote siku moja, wakati si zamu yako. Maneno yako kaenda kusalimia.
Kesho ndo mke, ila leo nakutia hina. Kwa hiyo leo ushatia hina, yeye anakuja kusalimia, anakutana na mapya. Mara pale pale anageuza kibao, basi nitalala hapa, kesho nitaenda kule. Unamtengenezea mwenzio mazingira mabovu.
Na wako wengine pia wanawake hujipa maradhi.
Mm.
Umeenda tu mara moja, njoo nyumbani, ukifika pale jipa maradhi, mwambie mkeo naumwa leo, utalala huku pia.
Mm.
Ukiangalia hali sio hali ya kutisha, ushafahamu eh?
Kabisa. Mhm.
Lakini akushika tu pale uvunje zamu bila taratibu, bila kumweleza mwenye zamu, bila kumwomba mwenye zamu, tena akulazimisha pale ulale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini somo mtoto, katika uadilifu tunazungumzia ile tabia endelevu.
Mm.
We wiki nzima tu ataka ulime shamba, huyo mwenzako alime nini?
Atalima japo kokoto.
Eka zote umezimaliza. Ipo inatokezea wakati mwingine, hasa sisi wanaume, umeenda kwa mke wako mwingine, si zamu, lakini umefika pale shamba limekushawishi, lataka paliliwa, ukalipalilia siku moja, hakuna shida.
Mm.
Au lile shamba lenyewe linakwambia vuna mahindi haya, ukiyaacha siku hizi ndege watayaharibu.
Mm.
Shamba lenyewe linaomba uchume mahindi, no problem, chuma mahindi, ushafahamu eh?
Mm.
Tena utajipanga panga kama kule utalala siku ya pili nako utaenda kuvuna mavuno shambani. Lakini ile ya kila siku unafanya tu, unamlazimisha mume ale pale ale, na unambana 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 mpaka anaondoka saa 5, akae na wewe tu. Na yule pia mwingine anataka kukumbatiwa, anataka kuona bwana amerudi mapema, anataka kuona mume amekaa na familia. Sasa wako wanawake wanashindwa kuwa waadilifu katika hili.
Lakini hilo linakuwa hashuo. Linakuwa hashuo. Maana wewe unajua sasa zamu si yako ndio unahashuo. Mbona ikiwa zamu yako ndio mapema unalala?
Kweli
Mbona ikiwa zamu yako hukogi mpaka saa 6 za usiku?
kweli,
Mbona zamu ikiwa yako hupiki chakula kwa tungo? Mbona zamu ikiwa yako ile shuka hujalibadilisha wiki nzima? Kwa hiyo ule mwenzio mharibio yako ah. Na wengine sasa tabia zao, mie leo nitawachana.
naam.
Unajua kabisa zamu ya mwenzio. Yaani mume ile kitendo cha kuwakafika tu simu. Mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi. Yule mwenzio atajisikia vipi? Kwani sikatoka huko huko?
Tena usiku, tena usiku eh?
Sina upuuzi moja kwa moja. Wewe unajijua yupo kwa, yani hakuna hata message bwana wewe.
Kwani message hazipo?
Kwani yeye si kaenda kwa mkewe? Subiri ikifika zamu yako jiachie. Jambo la kesho linaloweza kusubiri unamwambia usiku. Jambo la kesho kutwa linaloweza kusubiri unamwambia, mradi tu akukoseshe concentration na kule. Kama alitoka hapo kwako, kwa nini hukumwambia hiyo orodha yote ya matatizo? Mtoto leo hivi, hichi kimeisha, humwambia hapo, unasubiri kashafika kule. Yani kama wana machale, lakini ndo ibilisi yupo kazini, ili mradi awavurugie. Yani anajua sasa hivi huyu kashafika kwake, simu zimeanza. Na ukipata hawa wake wengine ambao hawana tafrani, wao kimya, anakutizama tu spidi zako. Yeye akifanya lake hili moja, unaomba maji kwanza, unaenda kwenu kupumua. Sasa mtu kama huyu unamfanyia matukio yasiyokwisha kila siku, unampa jengine, kila siku unampa jengine, unamtengenezea moyo wa kuchoka. Kesho na kesho kutwa akisema alipize mashambulizi, anayeumia ni mume. Kwa sababu akisema wanashindana, wanavutana, mwisho wa siku yule bwana anakuwa hana tena cha kufanya.
Bila shaka.
Huku kashavutwa, huku kashavutwa, tena kutafuta mikongo, atafute njugu, atafute sijui nini. Kumbe watu wote wapo kazini alert. Na mara nyingi wanaume wanao kwa fashion hawa ndo wanaishia njiani hivi. Nadhani wakipanga zamu zao siku mbili mbili, kama siku moja unakula mzigo, siku moja unapumua. Ujikusanye nguvu za kwenda kwa huyu mke mwingine. Kula mzigo siku ya tatu unapumua, kusanya nguvu. Lakini sasa imekuwa manake too much, wewe ndo unarohoka, hujawahi kupewa. Maana saa nyingine useme na moyo wako hivyo, unarohoka kiasi gani? Kipi kipya? Jiassess nini jipya kipi?
Una nini mtoto?
Maana unamwangalia mwanamke ndo yule yule anafanya manjonjo, jiulize mbona ikiwa zamu yake hafanyi hivi vitu?
Ndio kesi ambayo tunaikuta mtihani. Ukiwa kwa mke X, nguvu zipo, heshima ipo, gari inapiga stata. Ukienda huko kwengine, wewe ni wakulala tu, wewe wakulala.
Ndo yale ya ushirikina tulioyasema hayo.
Wanawake wenye ukewenza asilimia kubwa wanaongoza kuroga waume na wanawakosesha wake wenzao haki. Mtu anamroga yeye mume kwa mfano kwa maslahi yake, lakini huwezi kujua kiasi gani unamdhulumu yule mwenzio. Yule yeye aridhishwe na nani? Yeye kaolewa, matamanio yake anaondoka vipi? Yule mtoto watu anakula anashiba, anaishi vipi? Ndio unawakuta wanawake wana hasira, wanawake hawana utulivu wa akili. Mtu anafanya mambo kama mwenda wazimu, mwanamke mkali muda wote, yeye anaropoka tu. Huyo mume unayehisi labda ndio unamroga unafanya kila kitu, akifika kule mwenye aravu, maana anaona akiingia nyumba inawaka, akikaa nyumba inateketea, anatoka. Maana yeye anapata tafrani mara mbili. Akija ndani ya nyumba hakuna utulivu wa makelele, akitaka kula mzigo kitu hakisimami. Kwa hiyo ana tafrani mara mbili pale unapomuona. Sasa yeye anaona kama kila kitu ninajisabilia mie, anatengeneza mazingira mabovu. Kuna watu washaacha wake wote kwa situation kama hii, aona bora nikaanze alifu kwa ujiti ni waache wote.
Da, mtihani. Na wakati mwingine ukienda kwa mke ex hakuna neno. Ukianza zamu huku ana bleed. Ukiondoka wewe inakata. Ukija kwa mkeo ana bleed.
Yaani nikwambie, katika mifano ambayo umetoa ni mifano ambayo nilioishuhudia. Mifano niliyowahi kuishuhudia ni hiyo. Bwana anasafiri, yeye anafanya kazi nje ya nchi. Akija hapa na miezi yake hii miwili, mwezi mmoja mke mmoja, mwezi mmoja mke wa pili.
Naam.
Ikifika zamu ya huyo mke wa pili, tangu siku ya kwanza ambayo amefika, imagine mume hajamuona mwaka mzima, basi yeye ni hiyo bleeding mpaka bado wiki moja bwana anataka kuondoka. Fikiria sasa, utasema pengine mshtuko, haya utasema pengine mwaka huu, lakini ni kitu ambacho ni continuously.
Sasa kuna jamaa hiyo kesi na mimi nimeipata kipindi cha nyuma hivyo hivyo. Sasa akawa anaambia itakuwa na majini. Yule bwana akafanya utafiti. Akatoka zake Ulaya bila taarifa. Akajifungia ndani wiki mbili. Yupo kwa ule mke ambaye akifika tu kwake ana bleed. Kapiga wiki ya kwanza safi, wiki ya pili safi, wiki ya tatu anaenda huko, anaenda kuosa huko kwa huko na kuanzia huku anamwacha yuko safi. Kamaliza kenda kwa huyo wa huku sasa, kapiga zamu ya wiki ya kwanza, amerudi tena kule, ashajulikana yupo, hakuna kitu.
Sasa hapo unahitaji PhD kujua nini tatizo. Unajua wakati mwingine wanaume kuna vitu mpaka viwatokezee wao wenyewe ndo wanaamini. Sasa kama ingekuwa hajafanya hiyo akili ndo angeamini hayo mambo anaambiwa kila siku, kumbe tatizo lipo huku. Sasa yeye angeona busara tu, kumbe hii ndo shida, basi ikiwa nakuja nitaanzia huku alafu nitaenda kumalizia huku.
Tatizo taarifa, akijulikana yupo kimya kimya, ale mzigo kimya kimya.
Ndo aje hivyo hivyo kimya kimya, basi hali kimya kimya, asitoe taarifa, unawatangazia umma ili ugundue nini?
Kimya kimya, mambo ya kimya kimya.
Kimya kimya tu kila mtu basi.
Okay, lakini sawa, tumeona athari ambazo zinapatikana kwa kukosa uadilifu kwa wake wenza. Iwapo watakuwa waadilifu, faida gani inayopatikana kwenye uke wenza?
La kwanza, mume hakudanganyeni. Maana ikiwa mnafanya kitu ambacho kila mmoja anajua anafanya vipi kwa nafasi yake, ikiwa kutakuwa kuna kajimchepuko hapa katikati, mta notice. Utasema hii hajafanyiwa na mkewe, sijafanya mie, kafanya nani?
He, shosti mambo. He, naona bwana ananukia perfume nzuri leo. Ah, sio ya kwangu.
Rahisi kumgundua.
Umeipata wapi hiyo?
Kama unajijua kwamba hii ndo portion ya mume wangu ya kula, siku akija hii hajaimaliza na kule hajala, manake utajua hapa kuna sehemu kapita.
Kapita.
Lakini jambo jingine, mtampa utulivu huyu mume. Hakuna kitu mwanamume anaenjoy kama kupata utulivu kwa wake zake, kwa sababu bila shaka mwanamume anaoa ili apate utulivu. Hawa watoto ni matunda tu, na ndio tulivyoambiwa kwamba muoe mpate utulivu.
Naam. Naam.
Sasa ikiwa akija huku mawada, Akija kule mahaba, atapata wapi nguvu ya kutoka? Atapata wapi nguvu ya kuchelewa kurudi? Atapata wapi nguvu ya kucancel zamu? Ikiwa nyie nyote kila mmoja anashinda mechi zake, kila mmoja anacheza hachezi rafu, kila mmoja anafanya vitu kwa kiasi. Bibi weye, we mshughulikie Jumatatu, mimi nitamshughulikia Jumanne. We mshughulikie Alhamis, mimi nitamshughulikia Jumapili. Mambo kugawana, si ndio? Kwani si mnataka mshirikiane? Tushirikiane kwenye kila kitu. Kwa hiyo mume mwenyewe anapata utulivu, lakini jambo jingine wewe unapata kupumzika. We si robot, kila siku jibebeshe majukumu, ufanye weye, ufanye weye, mwenzio hana nafasi ya kufanya. Tengeneza mazingira mume akumisi. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa kiasi anafanya mwenzio. Kesho unachukua tena mpira wewe, ndio mambo yanavyokwenda. Mimi sijacheza mpira lakini naona raha vile wakipeana pasi, naona napata kupumzika.
Asante, asante.
Basi ndio mambo kama hivyo.
Ni somo mtoto wa Tia binti Ali akinogesha kipindi hiki cha Hubbul Halal. Mimi ni Rashid Salim Hamid. Usiache kusubscribe channel yetu ya AlFatah TV Online. Tulikuwa tukizungumzia juu ya wake wenza kusimama katika uadilifu. Tumeona athari zake wanapokuwa si waadilifu, lakini faida kubwa ambayo inapatikana kwenye jamii iwapo watakuwa waadilifu. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.